Haleluya, mtu wa Mungu. Kiujumla tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya kazi ya ibada.
Naam.
Ibada kazi yake, mtu wa Mungu, ni kutupa akili.
Ndio.
Huwezi amini, tunaamini sana akili za huko nje, lakini hatuamini akili ambazo tunapatiwa kupitia ibada. Kwanza nianze kumshukuru Mchungaji Mbarikiwa kwa sababu ya elimu yake na mafundisho yake ambayo yanatufanya tujiamini mpaka tukaweza kutokeza kitu kama hichi.
Naam.
Hiki ni kitu ambacho kinasitiri vizuri kabisa kabisa.
Ndio.
Ukiona hiki hatujaagiza huko nje kwamba tumeagiza Marekani, tumeagiza Australia, tumeagiza wapi?
Ndio.
Ni hapa hapa Kikosi Kazi.
Ndio.
Downloaded from heaven.
Ndio.
Kwa ni hapa hapa Kikosi Kazi. Kwa hiyo sisi tunaamini katika akili kwamba wokovu ni akili.
Ndio. Ndio.
Na hatuamini kwamba wokovu ni kwenda mbinguni. Hivyo Kikosi Kazi kokote uliko waweza kuvaa vazi kama hili. Hili ndo lililobuniwa, limekaa kwa namna kama hii, liko kiroho kabisa, mtaani popote waweza kupita nalo na mtu akakushangaa kwa sababu ya vile ulivyojisitiri tu na vile ulivyovaa.
Naam. Ndio. Ndio.
Hivyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya kazi ya ibada inayoendelea kwenye maisha yetu.
Ndio.
Mungu mwema sana. Niliona jana ile ya kiume ile, nikasema hii kazi ya mzee hii. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana.
Ndio.
Karibu katika kongamano litakaloanza tarehe 24 mwezi wa 12 huu. Kongamano la kifamilia ambalo sasa